Majina ni Luko Lomelo kwa Nangenda mwenyewe. MCA mtarajiwa.
Hiyo nayo utapata.
Maina Ward 2027. Hiyo message imefika.
Hiyo umepata hiyo.
Jambo la kwanza, mimi nataka nianze na hii mada ya hii jamaa wa reli. Ameenda ametandika mshirika kofi. We unapiga mshirika kofi na kuna unafanya kazi ya hasha. Kuna hashas pale, badala uende utandike mahashas kofi, we unaenda kutandika mshirika. Huyo mshirika ni mpiga kura wangu, na wewe umepiga yeye kofi. Mimi nataka niambie wewe Pastor Ng'anga, jihadhari, kwa sababu tunakukujia wewe. Wewe umemea pembe na mimi nakuomba hawa masia sama William Ruto, unishikie tu hii mtu pembe, bora tu asinipige teke, nimuoneshe vile watu wanaoneshanga, kwa sababu Pastor Ng'anga inafaa vinywe mekende. Pastor Ng'anga inafaa vinywe mekende yake, kwa sababu Pastor Ng'anga unapigaje mwanaume? Huyo jamaa ni ile tu aliheshimu Biblia, kwa sababu kama angeheshimu Biblia, haki ya Mungu Pastor Ng'anga ungejua. La mimi nilisema ningeenda hapo kwa hiyo kanisa ya Pastor Ng'anga nikae chini, alafu Pastor Ng'anga mimi tu nijifanye nimesenganga nimelala, alafu kuja unipige kofi, haki ya Mungu ningekung'oa mekende, kwa sababu hiyo ni ujinga. Unaweza pigaje mwanaume? Unatandika kofi na unaambia eti toka takitaka. Kwani wewe sio takitaka? Pastor Ng'anga, hiyo tabia mimi unimark na uniweke dot ile dot ya Wahindi, ile ya Wakorindio, kwa sababu 2027 William Ruto akiingia kwa hii serikali tena afanye 1 2 3, aniajiri, anipatie kazi ya CS, nitabomoa hiyo kibanda yako. Hiyo kibanda yako nitatoa hapa, hata iko kwa shamba ya reli. Reli ilipita hapo katikati, wewe ukakuja ukanyakua hapo. Sasa hii hapo ndio unafanyia hii mambo ya kimabafu, unaanza kuibia watu hapo. Sasa umeibia mpaka unaanza kuwapiga makofi.
Huyo hakuwa na sadaka.
Pastor Ng'anga, hiyo tabia hatutaki tena katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi kama viongozi hatutakataa na hatutakataa, na tumesema hatutaki hiyo kitu tena katika hii Kenya yetu, na hatuwezi kubali, kwa sababu mtu anaenda kuomba Mungu yake, alafu wewe unaanza na makofi. Ungenijaribu ungeona. Haki ya Mungu ningekukelema hiyo kitu, ningekukelema, ningetoa hiyo kitu, hiyo mama angekosa kitu ya kupanya panya namna hii kumpofu. Hiyo hatuwezi kubali hiyo shetani hiyo. Mimi nilikasirika na sijafurahishwa na hiyo jambo, na mimi nataka niambie viongozi wenye wako hapa mbele waangalie na wakalie chini hiyo kitu. Nikiingilia hapa upande wa governor, mimi niko ndani ya UDA, lakini kuna mambo nasikia hapa imekarangwa, mara pasa sijui mara Wanyonyi, mara nani, mara team, mara nani. Mimi nawaambia Sakaja atawafukuza nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu Sakaja amejipanga. Kama Raila Amolo Odinga alienda 2017 akaokoa Mandago kule na hana hata kura hata moja. Saa hizi Sakaja ako nyuma, baba ako nyuma yake, na nyinyi mmejipanga hapa ati mtatoa Sakaja. Hakuna mahali Sakaja anaenda. Na William Ruto, huyu ni kijana yetu, huyu ni mtoto yetu. Mama yake ni Mluya, baba yake ni Mkalenjin. So abaki hapo hapo, hatutakubali atoke hapo, lazima aserve hii government. Sijui hii kiti ya governor watu wanaendaga miaka ngapi? Hata yeye aende miaka 20. Kama Ruto ataenda miaka 27, hata Sakaja naye aende mara 27. Huyu Wamunyoro. Wamunyoro, tumeshika mtu yako leo. Mtu yako ni mwizi wa matangi, ameiba 15 billion. Ilikuwa na mimi nataka niwaambie hivi, William Ruto sio Uhuru Kenyatta. William Ruto ako na akili, ako smart kiakili, kwa sababu amefinya mashimo yote ya wizi.
Wewe Wamatangi, na mimi nataka niambie hao watu wenye wako hapa juu hapa hapa hivi, ati mtu ameshikwa na ufisadi na EACC, ati wewe unaenda kumtetea, ati unasema ati amefanya vizuri. Amefanya vizuri na ameiba mali ya umma, na William Ruto amefanya vizuri kufuatilia mali ya umma. EACC, hongera sana kwa sababu mmefanya kazi mzuri, mmefanya kazi ambayo mmesaidia Wakenya. Wakenya hawatalia tena. Na mimi nashukuru William Ruto kwa sababu umesimama imara. Hakuna pesa ambayo imepotea katika serikali ya William Ruto. Na William Ruto aliwaambia mambo ni matatu ya watapeli na wezi na wakora, wataenda mbinguni ama wahame Kenya ama wafungwe jela. Tuliona ulifanya hivyo, ulianza na Fred anaitwa Waititu ati baba lao, ukaeka yeye huko ndani, wacha kule maragwe, aonje maragwe kwanza. Sasa mwingine ni huyu Wamatangi, asitoke huko, atoe pesa yote 15 billion. Nasikia ati ameacha alipatwa na 12 million. Sasa hiyo balance, tunataka hiyo balance. Hakuna kitu sisi tunataka kupoteza kama hii serikali. Lazima urudishe hiyo pesa ifanyie wananchi kazi, lakini sio ati unaenda kuweka kwa nyumba kwa mfuko yako. Hatuwezi kubali. Na mimi nawaambia akwamba kwa serikali ya William Ruto ni mambo nywa nywa nywa, hakuna wizi. Wizi ni yewe iba for your own risk. Nikimalizia, serikali hii ya Ruto saa hii wananchi 2027 ama 2027 ikifika, kila mtu atakuwa amepangwa, kwa sababu affordable housing ndio hii. Watu wanajengewa manyumba, watu watakuwa wanaishi kama wasungu. Hii Kenya, ngojeni mtaona. Asanteni sana.
Pastor Ng'ang'a anakutafuta.
Pastor Ng'ang'a.